Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba Yanga Sports Club hawa ndo majembe manne wanaoenda kusajiliwa kupitia msimu ujao 2022 2023. Yaani Yanga msimu ujao kimataifa wamelenga kufanya makubwa zaidi. Kwanza ni kusajili wachezaji wenye uzoefu na michezo za kimataifa. Si kwamba wanabomoa kikosi, hapana. Wanaenda kukava nafasi ambazo wanaona kiasi fulani kuna mapengo. Yanga Sports Club kuna baadhi ya wachezaji watawaachia msimu kisha kusajili wengine. Sio idadi kubwa, ni baadhi ya mapengo. Na wachezaji ambao wataenda kusajili ni wa kimataifa. Yanga bado wana nafasi kubwa ya kusajili wachezaji wengi wa kimataifa, ukiangalia bado wana nafasi, lakini pia wapo wachezaji ambao wanataka kuachana nao. Mfano Yacouba Songne ni mchezaji ambaye hadi sasa tangia amepata injury hajarejea uwanjani, na nasikia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Yacouba Songne kuweza kuachiwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Chico Ushindi, bado yuko katika uangalizi. Chico Ushindi ndani ya Yanga ana mkataba wa miezi 6. Kama ulikuwa hujui, Chico Ushindi ana mkataba wa miezi 6 na mkataba huo una kipengele cha kwamba kama akifanya vizuri atasajiliwa moja kwa moja. Yuko kwa mkopo ndani ya Yanga. Kama akifanya vizuri atasajiliwa moja kwa moja. Lakini pia kama akifanya vizuri sio sana, anaweza akaongezewa mkataba katika mkopo wake. Ni makubaliano ambao waliingia Yanga dhidi ya timu ya TP Mazembe ya DR Congo wakati wakimchukua kwa mkopo mchezaji huyo kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2021 2022. So kuna uwezekano mkubwa Yanga Sports Club wakawaachia wachezaji zaidi ya watatu au wanne wa kimataifa ambao watakuwa wanaona hawafanyi vizuri. Lakini ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao hawafanyi vizuri ni kwa sababu Yacouba Songne yuko katika kiwango ambacho sio kizuri kwa sasa tangia msimu umeanza, lakini pia akakaa tena na nje ya dimba kwa muda mrefu. Chico Ushindi kidogo uwezo wake bado haujatisha. Kuna Jesus Ducapel Moloko naye bado uwezo wake sio mkubwa sana, bado ni wa kawaida, hajaonyesha na kukava ile nafasi iliyoachwa na Tuisila Kisinda. So Yanga moja kwa moja wanaenda kuwasajili wachezaji wanne wa kimataifa, au niseme ndo tetesi zilizoko mezani za wachezaji wanne wanaoenda kusajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu ujao. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji ambaye anacheza Orlando Pirates ya nchini South Africa, anaitwa Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango mwenye utaifa wa Malawi. Gabadinho Mhango ni miongoni mwa washambuliaji ambao wametajwa kwanza kuwa na thamani kubwa, hadi watu wengi wanashtuka, vipi Yanga watawezaje kumlipa pesa ambayo analipwa kule Orlando Pirates? Tukiangalia pesa anaolipwa hapa Tanzania, hakuna mchezaji anayelipwa kiwango hicho cha pesa, na ada yake ya usajili bado ni kubwa mno kulinganisha na wachezaji wote wanaocheza ligi kuu ya NBC Tanzania. Itawezekana vipi Yanga kumsajili mchezaji huyo? Lakini inadaiwa kwamba huenda akaja Yanga kama free agent, lakini swala la mishahara GSM wamejipanga kufanya usajili mkubwa na watatumia mabilioni mengi sana kuweza kufanya na kufanikisha usajili huo. Inadaiwa kwamba mchezaji huyu ada yake ya usajili tu ni bilioni 1.7, huku pesa zake za mshahara wa kila mwezi milioni 23. Ni Gabadinho Mhango wa Orlando Pirates ya nchini South Africa ambaye ni raia wa Malawi. Mchezaji wa pili ni Stephen Ki Aziz mwenye uraia wa Burkina Faso ambaye ametajwa kujiunga na timu ya Simba. Nadhani ni taarifa ambazo kila mtu anafahamu kwamba mchezaji huyu alitajwa kujiunga na Simba, lakini Yanga wameingilia kati nao wameanza mazungumzo. Stephen Ki Aziz ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambaye kwa sasa anachezea timu ya Asec Mimosas ya nchini Ivory Coast, lakini ana uraia wa Burkina Faso na wakala wake ndio wakala wa Yacouba Songne ambaye ni mchezaji wa Yanga. So inadaiwa huenda wakala huyo ndiye wakamtumia zaidi kufanya ushawishi ili Stephen Ki Aziz ajiunge na Yanga. Huku mchezaji mwingine anaitwa Emmanuel Adebayo. Emmanuel Adebayo ni mchezaji wa USGN Gendarmerie ya nchini Niger. Uwezo wake mkubwa, Simba nao wanataka kumsajili, lakini Yanga nao wameingilia kati, wanataka wamsajili Emmanuel Adebayo. Sijajua ni kutaka kuharibiana kama watani, yani Yanga nao kuingilia dili ili dili liwe gumu zaidi, lakini taarifa ndivyo zilivyo kwamba Yanga nao wanaufuatilia mkataba wake kwa ukaribu na mazungumzo yashaanza kati ya Emmanuel Adebayo wa USGN Gendarmerie ya nchini Niger dhidi ya timu ya Yanga, naye inadaiwa anaweza kajiunga na Yanga msimu ujao. Lakini mchezaji wa nne na wa mwisho ambaye inatajwa hadi sasa anaweza akajiunga na Yanga Ni Epigod Simon Msuva wa Wydad Casablanca mwenye uraia wa Tanzania na mchezaji ambaye anafanya vyema kabisa. Sasa yuko nje ya dimba katika klabu yake ya Wydad kwa sababu ya madai na stahiki zake ambazo anadai, na tayari ashapewa taarifa kwamba anaweza akajiunga na timu yoyote akaendelea kucheza huku akisubiri mustakabali kati yake na timu yake, ikiwemo kumlipa au kumvunjia mkataba na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini taarifa inadaiwa kwamba Simon Msuva anaweza akachezea timu za Kariakoo, Simba au Yanga, lakini Yanga nao wanafuatilia dili kwa ukaribu kabisa, wanamhitaji aweze kuwasaidia kimataifa kwa msimu ujao, ukiangalia uwezo alionao na performance yake hata katika michezo ya kimataifa akisaidia timu ya Taifa Stars, yani Tanzania. Yes, ni taarifa zilizopo hadi sasa. Wachezaji wanne kama nilivyokuambia, Gabadinho Mhango kwa sasa akitumikia klabu ya Orlando Pirates ya South Africa, Orlando Pirates ya South Africa. Kuna Stephen Ki Aziz Asec Mimosas, kuna Emmanuel Adebayo USGN Gendarmerie, lakini pia na Simon Msuva wa Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Usajili huu kama Yanga Sports Club ukifanikiwa, unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment comment section. Asante.